Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Abu Jdawi Online TV, kwa mara nyingine tena tunakutana katika kujuzana matukio mbalimbali ambayo yametokea mwaka 2020 na ni matukio makubwa kabisa ambayo yamekuwa yakishtusha watu, lakini pia yamekuwa yakishangaza watu. Basi tunakwambia kupitia Abu Jdawi Online TV na mtangazaji wako Zuwena bin Sudsani, niko naye
Sophia binti Eid.
Ehe, ndio watu ambao tunakuletea matukio yale ambayo yamejiri kwa mwaka mzima, matukio ambayo wewe aidha ulishayapata na kuyaona na kuyasikia, lakini kuna mengine ambayo labda yameshakupita hukuweza kuyasikia wala kuyaona. Sisi tunakwambia tuko kwa ajili yako. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kushare na wenzako kwa kuweza kupata matukio mbalimbali kabisa ambayo yameweza kujiri mwaka huu, mwaka mzima ambayo tunakuletea hapa.
Mwaka 2020.
Lakini kabisa tukianza na tukio ambalo lilikuwa kubwa lakini pia liliwashangaza watu wengi, ikiwemo ni miongoni mwa jambo ambalo Mzee Yusufu aliweza kulifanya. Aliweza kutoka na kurudi katika dini ya Kiislamu, akasema anataka afuate mienendo ya dini ya Kiislamu. Lakini mnamo tarehe 23 Julai 2020 mwaka huu hapa tuna maana, aliweza tena kusikika akizungumza na kusema anarudi mfalme kwenye kiti chake.
Anarudi rasmi.
Kuanza kushusha yale mambo yake. Akisema kwamba bwana, mimi nimeamua kurudi huku maana huku naonaona niko sawa kuliko kule nilikokuwa nimeenda. Jambo hili liliwashangaza watu wengi na kuwastaajabisha sana na kuona ni kitu ambacho mbona kama si kitu cha kawaida. Imekuwaje huyu mtu alitoka alafu tena sasa hivi anaamua kurudi? Kuna nini ndani yake? Kuna nini katikati yake? Umeona? Lakini yeye ndo tayari kashatangaza, kashasema na yeye ndio mwenye maamuzi, akaona hapa ninapoenda ni sahihi zaidi. Kwa hiyo ni jambo ambalo liliwashtua watu wengi na kuwafanya wakastaajabu sana.
Wakatahamaki.
Wakatahamaki kuona kwamba ni nini tena hiki, ama ndio mwisho wa dunia ama vipi? Lakini ni miongoni mwa matukio tu ambayo tunakuletea hapa kupitia Abu Jdawi Online TV.
Ni kweli na watu lazima kushangaa kutokana na yeye alienda mpaka kuhiji. Ina maana alienda kutubia. Lakini baadaye amerejea, ametaka tena, si ndivyo? Ehe, kurudi kwamba arudi tena mjini.
Alafu jambo kubwa anakuambia kwamba eti mimi vitu vimenizidia. Kwa hiyo inabidi nirudi nitafute pesa. Nasahau kwamba kuna pesa lakini wakati mwingine kuna Mungu.
Ndio, na Mungu kwanza. Lakini pia tukio jingine ni Alikiba kujenga nyumba ya ibada Tabata jijini Dar es Salaam. Yeye alijenga nyumba ya ibada jijini Dar es Salaam, lakini pia siku chache nyuma msanii wa muziki pia Nasib Abduli ambaye anajulikana kama Diamond Platnumz, naye pia alikuwa ndo ametoka siku chache nyuma kuzindua pia nyumba ya ibada na yeye pamoja na madrasa huko kwao Kigoma. Watu wakashangaza sana wakasema hivi inawezekana kweli tukaenda kufanya ibada katika hizo nyumba kutokana na waliojenga ni wasanii wa muziki.
Kazi yao wanafanya kwamba hairuhusu kufanya hivi.
Kazi yao wanafanya kwamba inawezekana. Kwamba inaruhusu na sisi tunaruhusiwa kwenda pale kufanya ibada kutokana na watu waliojenga misikiti hiyo ni wasanii wa muziki. Je, inawezekana? Watu walitahamaki na mambo kama hayo na kutoa kwamba hoja mbalimbali, inawezekana au haiwezekani.
Hatari.
Wengine wanasema inawezekana, wengine wanasema haiwezekani, lakini ukizingatia wale wote ni vijana wa Kiislamu na wote wamekuwa katika maadili ya Kiislamu.
Na wanafanya wakati mwingine kujiandalia mali njema, unajua. Wakati mwingine fanya kitu hata kama kuna vitu unafanya vya pembeni, unaangalia kile ambacho kitakupa sehemu nzuri ya mapumziko. Kwamba nikifanya hivi watu wakiingia kufanya ibada au mimi kule naandikiwa za kwangu, si ndivyo ilivyo?
Sawa, lakini wanasema pia sio kwamba nitajenga tu msikiti afu niendelee kutenda maovu.
Si unajenga na kubadilika, si ndio?
Unajenga na kubadilika. Kwamba sio kwamba msikiti tu nitajenga nitaendelea kutenda maovu wanavyosema, tulivyofundishwa pia nyuma. Lakini watu wao wanavyoona kwa muono wao watu mbalimbali wanaona kama mwingine aliona sio sawa kwenda kufanya ibada pale kutokana imejengwa na wasanii. Lakini mwingine anaona ni sawa, ile ni nyumba ya ibada, mimi nitaenda nitafanya ibada yangu nitamaliza. Mwingine anaona kitu kama hicho kwake ni sawa.
Hatari sana, lakini kubwa kuliko ambalo tunamaliza nalo siku ya leo, kama tulivyokwisha kuambia kwamba tunakuletea matukio ambayo yametokea ni makubwa kabisa, yenye kushangaza, kustajabisha, lakini pia yenye kuwaweka watu wakabaki midomo wazi, ikiwa ni miongoni mwa swala ambalo limefanyika Agosti 23 mwaka huu huu 2020, ambapo Rais John Joseph Pombe Magufuli kitu ambacho alikifanya katika sherehe ile tafrija ya Wakatoliki, kanisa la Katoliki pale mjini Dodoma. Wakati wanafanya sherehe zao akasimama na kuchangisha pesa ambazo zitakwenda kujenga msikiti.
Ni jambo ambalo watu walistaajabu sana na kushangaa, kwa nini hiki kimefanyika? Kwa nini rais ameamua kufanya hivi? Kwa nini kaingia labda kwenye dhehebu hili kuchangisha kwa ajili ya kutengenezea dhehebu hili? Lakini hawakujua kusudi lake na madhumuni yake ambayo yeye alikuwa anakusudia kwamba kwa nini mimi nimeamua kufanya hivi? Kwa nini mimi nimeamua kuchukua hiki kukipeleka huku? Lakini yote na yote ni kutengeneza umoja na kutoa utofauti, watu waweke ile mbali kutofautiana kwamba mimi na huyu hatuwezi kukaa meza moja kupata kitu, au mimi na huyu hatuwezi kuzungumza pamoja. Imekuwa ni tofauti sasa.
Lakini kwamba ni sote sisi, anatuonyesha sote sisi ni wamoja
kabisa. Na zoezi hilo limetumia milioni 300 za Kitanzania, lakini pia msikiti huo umejengwa na wanajeshi ndio waliosimamia zoezi kubwa mpaka msikiti ukaisha. Lakini hawakuishia hapo, wakaona watoe jina la mufti wetu Abubakar bin Zubair, ndo wakaupa msikiti huo jina hilo. Mnamo tarehe 26 ndo msikiti huu ulikuwa umemalizika kujenga mwezi wa 10 na kila kitu kikawa tayari hapo hapo Dodoma. Basi mambo yakawa yamekwenda sawa. Ni matukio ambayo yaliwashtua sana watu na kuona kwamba nini na nini na nini kinaendelea kwenye haya mambo. Lakini tunakwambia yote haya huwezi kuyapata sehemu yoyote zaidi ya ABUU JDAWI Online TV. Wewe kazi yako ni kusubscribe, kulike na kucomment tu, lakini pia usisahau kushare na wenzako kwa kuweza kupata vitu vizuri kabisa. Au unasemaje Sophie?
Ni kweli kabisa.
Kuna sehemu nyingine wanaweza kupata matukio kama haya?
Hapana.
Tunakwambia ni hapa hapa
Hapa ndio tupata matukio mazuri tena mazuri zaidi ambayo hujawahi kuyasikia na ambayo unawahi kuyasikia Utaongeza ujuzi zaidi ambao mambo hujawahi kuyapata.
kabisa. Basi sisi tunakwambia tu endelea kuambia wenzako na kushare kadri uwezavyo kwa uwezo wako wote, ili kila mtu aweze kupata, kwa sababu haya leo tumekupa matatu, lakini yataendelea kuendelea kadha wa kadha. Tutaendelea kukupa yale yote yaliyojiri mwaka 2020 mpaka pale tulipoishia, mpaka pale mwaka utakapokatia. Tunakwambia asante sana. Ni ABUU JDAWI Online TV nami Zuwena bin Sud San Kasim Sefu, nilikuwa naye Tunakutakia utazamaji mwema.
Saphia binti Edi.